Okay. Ndugu waandishi, nawashukuru kwa maswali mengi mazuri tu ya kuendelea kupanua ufahamu wetu wote. Nianze na Halifa Saidi wa Citizen. Amerudia kauli yangu kwamba mwaka 2017 haukuwa mwaka mzuri kisiasa kwetu. Mimi nafikiri si kwetu tu, ni kwa taifa zima. Kwa sababu Chadema ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Haki ikinyimwa Chadema ni haki imenyimwa wananchi. Ameuliza gharama za kesi mnaweza mkakisia ni shilingi ngapi? Nitakudanganya. Gharama ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Na sio tu ya fedha, na hata ya muda wa viongozi, muda wa mawakili wetu, ile tocha watu wetu wanaoipata. Kumekuwa kuna kesi nyingi za uchochezi. Zinafunguliwa kesi zile zile hazina msingi hata mmoja. Na mashtaka ya uchochezi, sedition, ni mashtaka ambayo yalitengenezwa, ni sheria iliyotengenezwa wakati wa ukoloni ili kuwazuia watu waliokuwa wanapigania uhuru wa nchi. Mwalimu Nyerere alishtakiwa na sheria hiyo ya sedition, yani uchochezi, miaka hiyo kabla ya uhuru. Ndio leo serikali na jeshi letu la polisi inatumia kuwanyamazisha wale ambao wana mawazo mbadala. Kwa gharama kwa kweli ni kubwa, sio tu ya kifedha, lakini ni gharama ya njia zote ya kimaisha, ni gharama ya muda, ni gharama ya muda wa viongozi. Gharama ni kubwa sana, siwezi hata nika estimate. Kwa sababu mbali na makao makuu, usiangalie kesi ya Lissu ama kesi ya Lema, tuna kesi katika kila mkoa, kila wilaya na pengine kila kata. Kwa kesi kwa kweli ni nyingi sana. Nyingine hata hazifiki makao makuu, zinamaliziwa huko huko. Kwa hiyo watu wetu wanakabiliwa na mashtaka mengi kwa kweli, ambayo mengi ni ya kubambikiza, mengine ni ya kuonewa, wengine wanabadilishwa mashtaka mbele, wanaambiwa wamefanya armed robbery, vitu vya ajabu ajabu sana ambavyo watu wetu wanakutana navyo. Ndugu yangu Dilunga anauliza hali ya Mheshimiwa Lissu ikoje? Lissu siku za karibuni amekuwa anazungumza na vyombo mbalimbali vya habari. Namshukuru Mungu kwamba ameendelea kuimarika. Sasa ameweza kusimama, ameweza kukaa. Amekaa kwa mara ya kwanza juzi. Jana juzi. Juzi. Unaweza kuona ni jambo jepesi, mtu atashindwaje kukaa? Lakini alikuwa hajawahi kukaa mwenyewe bila kuketishwa tangu ameshambuliwa tarehe 7 Septemba. Lakini juzi kwa mara ya kwanza ameweza kukaa mwenyewe. Ni mafanikio makubwa sana. Tunatoa shukrani sana kwa hili kwa Watanzania wote wa makundi mbalimbali waliomwombea na waliomsaidia kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi Mheshimiwa Lissu anaendelea kufanya matibabu, kupata mazoezi. Ni mazoezi, sio tena matibabu. Maana matibabu kimsingi amemaliza. Ni jambo ambalo Watanzania wengi wanaweza asiamini, lakini sasa hivi hapewi dawa yoyote. Sasa mtu ambaye hapewi dawa yoyote amemaliza matibabu. Lakini ili kumrejesha katika uzima wa kawaida lazima afanye mazoezi kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi amemaliza upasuaji wote, sasa hivi amemaliza matumizi ya madawa, na sasa hivi anaweza kukaa, anaweza kutembea japo kwa shida kidogo, na sasa yuko tayari kwenda kwenye awamu ya mwisho ya mazoezi. Kwa nipende tu kuambia mpaka sasa hivi gharama za matibabu za Mheshimiwa Lissu kwenye upande wa matibabu pamoja na madaktari waliomhudumia zimeshapita dola za Kimarekani 300,000, na bado shughuli inaendelea. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa nyakati tofauti tofauti wameendelea kuchanga mchango ya fedha. Sasa ile dola 300,000 ukizifanya kwa hesabu ni kama dola 350,000. Ukifanya kwa hesabu za Kitanzania Hiyo gharama inakimbilia bilioni, karibu inaelekea kwenye bilioni. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Lakini sisi kama chama na Watanzania wote wenye mapenzi mema tulisema tutapigana kwa kila linalowezekana kuweza kumsaidia. Hadi sasa serikali, bunge havijatoa chochote, japo walitoa ahadi nyingi nyingi. Tunaendelea kuachia wao waamue watataka kufanya nini, lakini sisi tutaendelea kuhakikisha Mheshimiwa Lissu matibabu yake yanakamilika kama ilivyopangwa. Nipende tu kuambia kwamba kazi kubwa iliyofanywa na Nairobi Hospital kimsingi imekamilika. Awamu ya mwisho kabisa ya matibabu yake itafanyika nchi za Ulaya, na Mheshimiwa Lissu ataondoka Nairobi tarehe 6 Januari, siku ya Jumamosi, kuelekea hiyo safari ya nchi ya Ulaya. Sitataja anakwenda nchi gani kwa sababu za kiusalama, tutataja akishafika kule, lakini mtambue tu kwamba Mheshimiwa Lissu ataondoka Nairobi siku ya Jumamosi tarehe 6 Januari kwenda kumaliza ngwe ya mwisho ya mazoezi katika nchi mojawapo ya Ulaya. Hizo taarifa za baadaye mtaweza kupewa. Bungeni. Bungeni ni disaster, hiyo kila mmoja anaelewa. Bunge limekuwa sio bunge ambalo tulizoea kuliona bunge, wananchi wanalisikia, bunge leo halisikiki. Na hata wabunge wetu wanapopaza sauti bungeni wanaendelea kusulubiwa tena nje kabisa ya kanuni. Mnakumbuka Mheshimiwa Esther Bulaya pamoja na Halima Mdee wamefungiwa bungeni muda mrefu tu, wametolewa ndani ya bunge. Wabunge wetu wameendelea kupewa adhabu za ajabu ajabu, wanahukumiwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamejazana katika kamati ya maadili. Sasa bunge ingekuwa ni taasisi muhimu sana katika ujenzi wa demokrasi katika nchi, katika kuisaidia serikali pale ndiko mawazo mbadala yanapopatikana, argument zinapatikana ndani ya bunge. Lakini kwa kweli bunge kwa mwaka 2017 bunge limekuwa ni bahati mbaya sana. Pamoja mimi ni kiongozi wa upinzani, lakini wapinzani bungeni tumeona mambo na miujiza ya ajabu. Tumeona namna wabunge wa kubumba wa Chama cha Wananchi CUF walivyoingizwa bungeni na wengine kuondolewa kinyemela nyemela, vitu ambavyo kwa kweli havipendezi katika ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo bunge linakabiliwa na changamoto kubwa, na ni changamoto sio tu tulioko bungeni, ni changamoto kubwa kwenu ninyi wananchi wenzangu ambao wote tunashirikiana ama tuna wajibu wa kulisaidia bunge letu kuwa taasisi yenye meno. Hamahama ya wabunge, madiwani na viongozi wa chama. Kuhama vyama vya siasa ni haki ya kawaida kabisa ya kidemokrasia. Lakini kinachotusumbua sisi ni hizo sababu za kuhama. Wasaidie wafike salama. Na tunajua wanaweza wakahama wengine wengi tu. Lakini hizi ni propaganda ndugu zangu. Hao waliohama hebu wahesabu kama wanafika watu 30. Lakini mjiulize, vyama vya upinzani nchi vina followers milioni ngapi? Ili mti ukue, lazima majani yapukutike wakati fulani ili majani mengine mapya yaweze kuchipua. Ni mzunguko wa kisiasa, mzunguko wa kimaisha. Sasa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali za kujaribu kutafuta watu, hakuna kiongozi wa upinzani hapa ambaye hajatafutwa kwa njia moja au nyingine. Ni biashara hii. Sasa wale wanaofika bei vizuri wanawahi kuondoka. Lakini vile vile tunajua wanazaliwa wengine wengi, na wengine wengi wanatoka ndani ya chama chao wanakuja huku wakitambua kuna nini, japo wanakuja kwa siri kwa sababu wanaogopa hali yao ya usalama wa maisha. Ingekuwa na ama mmoja anasifia kwamba maendeleo ya kiuchumi tumeyaona, mmoja maisha yamekuwa nafuu tumeona, mmoja akaondoka akasema pengine kilimo kimewekwa mkakati mkali sana katika nchi tumeona. Wote ni kumsifia bwana mmoja tu ambaye nchi nzima inaugulia, isipokuwa hao waliohama ndio wanaona kwamba mambo ni rahisi. Sasa ndugu zangu, ndugu yangu Dilunga, hamahama itaendelea kuwepo hadi pale watakapobaki wachache ambao wana uwezo wa kustahimili mikiki hii.
Na hiki ndio kipindi kizuri kwetu kuwapima viongozi. Yaani wala hatuumii mtu kuama huyu ana roho nyepesi, ama huyu yuko tayari kuutoa uhuru wake kwa kipande cha fedha. Lakini wale walio solid watapasevia katika vita hii. Fomu za maadili. Fomu za maadili wengine tumezijaza kwa miaka mingi, sio mwaka mmoja tu. Na unapokuwa rais wa nchi, usitueleze fomu za maadili umepeleka tume ya uchaguzi. Wewe kama rais unataka kuonyesha mfano kabisa, ungeonyesha hizo fomu hadharani. Yaani sio rais unapeleka fomu kule alafu zinakuwa ni siri. Wewe kama rais ambaye una dhamana ya juu kuliko watu wote, tangaza, mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, viko hapa, tujue. Sisi fomu tumesharudisha siku nyingi kabla hata ya rais. Mimi binafsi nimerudisha fomu zangu tarehe 27 Disemba, kabla ya rais. Na viongozi wenzangu wote, wabunge wetu wote, tumehakikisha wote wamesharudisha fomu zao za maadili, wala hawana chochote cha kuficha. Tunawaambia hawa walioko serikalini, wakitaka umma uwaamini kama ulivyowaamini kuwapa ofisi, wasipeleke tu fomu kule tume ya maadili, waziweke hadharani, watangaze mali zao hadharani. Hiyo ndio challenge kwa bwana mkubwa kama anataka kuwa msafi. Kuna shutuma mbalimbali, unasikia oh, bwana mkubwa ni mmiliki mojawapo ya kampuni fulani ya ujenzi kule kanda ya Ziwa. Tunasikia, hatujui ukweli. Kupeleka maadili hatujui ukweli. Aweke haya mambo hadharani. Lakini niseme jambo jingine, ndugu viongozi na wanachama na waandishi wa habari, sekretariat ya maadili ya viongozi ni kataasisi kadogo kweli, kanachofanya jukumu kubwa. Kafanyeni investigation. Hakuna maofisa 10 pale wa kuchambua fomu hizi. Wewe fikiria fomu za wabunge wote nchi nzima, madiwani wote 5,000 nchi nzima, sijui wakuu wa mikoa, madedi, makatibu wakuu, majaji, manani. Kuna fomu nyingi zinafika tu pale kila mwaka, zinakusanywa, zinarundikwa kwenye mashelfu. Hakuna uchambuzi wowote au ufuatiliaji wowote unaofanyika wa maana. Kwa hiyo kujaza fomu sio issue. Issue fomu zikishajazwa zinafanywa nini? Tuna capacity, institutional capacity ya tume ya maadili ya kudili na fomu zote za watu wote nchi nzima. Ama kuna sababu kweli ya madiwani wote nchi nzima 4,000 na wote kuleta fomu zao za maadili? Sasa kuna vitu vingine vimepitwa na wakati kisheria. Ni vitu vya kuangalia na kuona hivi hasa anastahili ni nani, na je hizo fomu zinachambuliwa kiasi gani kudhibitisha ukweli wake. Na kama alivyosema bwana mkubwa, yeye tunamuomba kwa sababu yeye ni rais, yeye atueleze kabisa, mimi mali zangu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Tutampongeza sana. Na amezipata lini? Ni nyumba ngapi za serikali vile vile zilimpitia? Tutegemee nini mwaka 2018? Ni kawaida kwamba hatuweki silaha zote mezani siku ya kwanza ya vita ya kuanza mwaka, ila tumekusikia, tunajua mnategemea kitafanyika kitu. Majura, katiba hakuna fedha. Katiba itapatikana pale penye dhamira. Question ni priority, sio fedha. Bwana Majira, fedha za katiba zipo. Kama tunaona katiba ni priority kwa nchi yetu, haiwezi kuwa gharama yoyote kuandika katiba. Fedha za kazi gani? Kama ni fedha zilishatoka, tume ndio hawa Mheshimiwa Baregu wako hapa, walishamaliza kazi yao na mzee Warioba. Waturudishe kwenye kazi ambayo maoni ya wananchi yalishakusanywa, draft zimeshafanyika. Question hapa ni priority. Bahati mbaya serikali yetu haina priority. Kwa bwana mkubwa kila kitu ni priority, matokeo yake hakuna priority. Sasa nauliza, kama fedha hakuna tutafanyaje? Tunachokihitaji hapa ni dhamira. Na hii dhamira hatuwezi kuipa deadline kwamba lazima iwe mwaka huu, hapana.
Hii dhamira lazima ijengwe na pressure from different pressure groups. Sisi tutafanya kazi yetu, waandishi na ninyi fanyeni kazi yenu, vyama vya wafanyakazi navyo vifanye kazi yake. Hii Tanzania tukikaa tukaangalia vyama vya siasa ndio ufumbuzi wa matatizo yote, hatutamaliza matatizo ya nchi. Lazima kila mmoja wetu achukue responsibility. Katiba is to be a national agenda. It has to be a national anthem. Tuiimbe asubuhi, mchana na jioni. Matatizo hata sasa hivi tuna katiba mbovu, lakini haiheshimiwi vile vile. Kwa hiyo hapa ni swala la utashi wa kisiasa, political will. Rais anastahili kujua kwamba katiba ni hitaji la Watanzania, sio mapenzi ya rais. Na lazima tutie hizi pressure kuendelea kumwambia rais aelewe hivi vitu kama viripiti tena na tena na tena hadi atakapofikia kuelewa. Miruko Mwananchi, mtasusia mpaka lini? Kila jambo ndugu yangu Miruko na mazingira yake hasa ya kisiasa. Tulikataa kushiriki uchaguzi huu baada ya kushauriana na vyama mbalimbali vya siasa. Tukataka tutengeneze meza ya mazungumzo kati ya vyama vya siasa ambao ni wadau wakubwa wa kiuchaguzi na hivyo vyombo vya dola vinavyoratibu uchaguzi wenyewe. Polisi, usalama wa taifa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa, sisi vyama vyenyewe vya siasa. Tuulizane, jamani, hivi tunavyokwenda ni sahihi? Tuna maadili ya uchaguzi tuliyapitisha hata kwenye uchaguzi 2015. Lakini uchaguzi wa marudio wa madiwani maadili yale hayakuheshimiwa kabisa. Tuendelee tu kwenye uchaguzi hivyo hivyo? Watu wanasema oh, mnakimbia vita, mnaweka mpira sijui kwa pwani. Sasa unakwendaje kwenye uwanja ambako mwenzako anapigana vita kwa kutumia kemikali? Ye mwenzako ana chemical warfare, wewe unakwenda na conventional weapons zako. Huo uwanja mnategemea vita mtapigana vipi? Matokeo yanajulikana, mshinde msishinde, watatangazwa wao. Na ni kauli imetoka kwa rais. Ndio sababu tukasema hebu tuondoke, to raise awareness, to raise attention, tuweze ku address crisis iko wapi. Sasa tutasusia mpaka lini? Namna mazingira ya kisiasa yatakavyokuwa yanabadilika, ndivyo hivyo hivyo na maamuzi yetu ya kisiasa yatakuwa yanabadilika. Hakuna jambo lolote ambalo ni permanent kwenye politics. Kila jambo linaweza likabadilika kutokana na mahitaji ya wakati. Nafikiri nimemaliza maswali yote ya awamu hii. Labda niseme kwamba sitaki kuingia kwenye taarifa deep za kitabibu, ila ukweli ni kwamba sio kila anayepigwa risasi inatolewa mwilini. Kuna watu wengi sana wanapigwa risasi na zinabaki mwilini na hazina madhara kwa mwili. Inategemea risasi iko eneo gani la mwili. Sasa mimi kuanza kusema risasi iko mahali fulani, hapana, hiyo ni privacy ya mtu ambayo nisingependa kuizungumza.